Mtazamaji wa Global TV Online, taarifa iliyotufikia katika meza ya Global Update imetolewa na msemaji wa Jeshi la Polisi makao makuu ya polisi Dodoma, Tanzania, David Misime, ambapo amesema anapenda kutoa ufafanuzi wa mkanganyiko ambao umejitokeza hasa kuhusiana na uhamisho ambao ulifanywa na mkuu wa Jeshi la Polisi nchini IGP Simon Sirro wa baadhi ya makamanda wa polisi wa mikoa na vikosi. Mkanganyiko huo ni kumuhusu mkuu wa kitengo cha usalama barabarani na kamanda wa polisi kikosi cha usalama barabarani Tanzania. Ufafanuzi ni kuwa mkuu wa kitengo cha usalama barabarani makao makuu ya polisi Dodoma ni naibu kamishna wa polisi ambaye ni DCP Lucas Mkondya, na kamanda wa polisi kikosi cha usalama barabarani Tanzania ni kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi SACP Wilbrod Mutafungwa. Kamanda Mutafungwa hajahamishwa kama baadhi ya vyombo vya habari vilivyoandika na anaendelea na majukumu yake ya kamanda wa kikosi cha usalama barabarani Tanzania. Akiendelea kufafanua, msemaji wa Jeshi la Polisi Misime anasema, napenda kuwafahamisha kuwa kamanda wa polisi mkoa wa Manyara ni kamishna msaidizi wa polisi ACP Merison Mwakyoma ambaye amechukua nafasi ya kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi SACP Paul Kasabago ambaye amestaafu. Pia kamanda wa polisi Rufiji ni kamishna msaidizi wa polisi ACP Kungu John Malulu ambaye amechukua nafasi ya kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi SACP Onesmo Lyanga ambaye alihamishwa tarehe 31 mwezi wa 5 2021 kwenda kuwa kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma. Na hiyo ni taarifa ambayo imetufikia hapa Global TV Online ambayo imetolewa na msemaji wa Jeshi la Polisi makao makuu ya polisi Dodoma Tanzania, David Misime. Imesomwa nami Felista Masai. Endelea kuifuatilia Global TV katika mitandao ya kijamii. Facebook na Instagram ni Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
Babu, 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 ni hadithi hadithi nzuri.
Oh, hapo zamani za kale palikuwa na jabali mmoja tu. Jabali huyo aliweza kusafiri umbali mrefu hadi Uchina, na jabali huyo watu walimsifu sana kwa kuwa alikuwa ni mwaminifu, hakuwa na kiburi, na hata ukimtuma kitu anakuletea kwa wakati, tena bila gharama kubwa. Je, unamjua aliitwa nani?
Hapana babu.
Aliitwa GNM Cargo.
Ndiyo, GNM Cargo, mahodari wa usafirishaji wa mizigo kutoka China kwa njia ya forodha. Tuma pesa kwa wakala China, halafu GNM Cargo tuukague mzigo wako, tuupakie na kuusafirisha. Tupigie leo 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.